Mama Ashura, mke ya mjeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Ikiwepo na vyuo vyetu, chuo cha Mzumbe, chuo kikuu cha Mzumbe, chuo cha mipango, asasi na vikundi vya kijamii, wanahabari kutoka makundi yote kama ambavyo mmetambulishwa, wageni waalikwa, au bado ni asubuhi? Naona tumeshangaa kidogo. Mazingira oye! Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaykum. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kujitambulisha kwenu kwa wale wasionifahamu, japo najua wengi wetu tunafahamiana. Naitwa Mary Tesha Onesmo, mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Naona tumechelewa kidogo kuingia huko, sio kwa makusudi, kwa tuanze pamoja, lakini tumekuwa na shughuli nyingine ya kuhusu siku hii ya mazingira. Tulikuwa na mkuu wa mkoa tunapanda miti ya matunda katika eneo letu barabara ya Makongoro. Kwa hiyo kwa sababu maadhimisho haya haya, ndio maana tukasema tusiwaweke mtusubiri, anzeni alafu sisi tukija tutaendelea. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana kwa kukubali kuendelea bila hata kufungua, lakini sasa tumekuja na tutaendelea pamoja mpaka mwisho. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo tena kukutana pamoja hapa. Wengine tulikutana siku ya uzinduzi na leo tunaendelea ambapo tunafikia kilele cha wiki ya mazingira duniani. Nipende pia kuchukua fursa hii kuwakaribisha kwenye ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mwanza makundi yote kama mlivyofika, na niwashukuru kwa kuhudhuria kwa wingi. Ni kwa sababu wote mnajua umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Pili, niwashukuru kwa kuitikia wito kuja kuadhimisha nasi kilele cha wiki ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka siku ya tarehe 5 Juni. Hivi sasa dunia yetu tunayoishi inakabiliwa na changamoto lukuki za kimazingira ambazo ni mabadiliko ya tabia ya nchi yanayoambatana na maafa ya kukosekana kwa mvua au mvua kubwa ziletazo mafuriko na uharibifu wa miundombinu ya misingi kama vile barabara, kukatika kwa madaraja, nyumba kuingiliwa na maji na wakati mwingine kubomoka kabisa, ukosefu wa maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu, ukame na kukauka kwa vyanzo vya maji. Pia uharibifu wa rasilimali maji unaofanywa na shughuli za binadamu, uvamizi na uvunaji wa misitu na mazao yake usiozingatia matumizi endelevu ya rasilimali hizo muhimu. Uwepo wa uvuvi unaotumia zana haramu katika ziwa letu, utiririshaji wa maji taka toka kwenye makazi yetu, hasa wenzetu wanaoishi milimani, lakini kuna utiririshaji wa maji yenye sumu na taka ngumu za aina mbalimbali kutoka viwandani, zikiwepo zile za plastiki ambazo ni hatarishi kwa afya za binadamu na viumbe vyote vilivyopo ndani ya mazingira yetu. Matatizo na changamoto hizi zinasababishwa na shughuli za kibinadamu zisizozingatia utunzaji na uhifadhi wa mazingira yanayotuzunguka. Ndugu zangu washiriki wenzangu, kama ambavyo mmesikia na kwa sababu mlishaanza, kauli mbiu ya kimataifa ya siku ya mazingira duniani kwa mwaka 2018 inasema Beat Plastic Pollution. Ujumbe huu unahimiza jamii kuungana kwa pamoja kupambana na changamoto ya uchafuzi wa mazingira utokanao na plastiki.
Lakini pia tunayo kauli mbiu ya kitaifa ambayo inasema mkaa ni gharama, tumia nishati mbadala. Pamoja na kwamba mkaa ni gharama, lakini wote tunajua athari ambazo tunazipata kwa kukata miti ili tupate nishati ya mkaa. Kwa hiyo tukichukua hayo mawili, tunapaswa tuachane na kutumia nishati ya mkaa, tutumie nishati mbadala. Maudhui ya ujumbe huu wa kitaifa unalenga kuelimisha na kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala kwa wananchi ili kukabiliana na changamoto ya ukataji wa miti ovyo. Nishati mbadala tunaweza tukatumia gesi au tukatumia mkaa unaotengenezwa kwenye viwanda vyetu vidogo vidogo.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.